Ni kuhusu vitambulisho vya machinga. Machinga limekuwa ni neno maarufu, lakini vitambulisho hivi ni vya wajasiriamali wadogo. Mtu yoyote ambaye halipi kodi TRA na halipi ushuru wowote wa serikali anatakiwa awe na vitambulisho hivi. Ndio maana serikali ya awamu ya tano ikaamua ianze kuwatambua wafanyabiashara wadogo wadogo, na kitambulisho hiki gharama yake ni 20,000. Hii ni gharama tu ya kukichapisha, kukitoa huko kilikotoka Dar es Salaam, kukifikisha Arusha, kukileta Ngorongoro, kukipeleka Endulen, ambayo ukipiga mahesabu gharama inazidi 20,000. Lakini kwa sababu serikali inawapenda watu wake, ikaona wasilipe, mchango wao usiwe zaidi ya shilingi 20,000. Kwa ni imani yangu kwamba viongozi wote mlioko hapa, watendaji wa vijiji, wa kata, wa tarafa, mtakwenda kusimamia vitambulisho hivi na vitakwisha. Lakini sasa hivi usisikize maelekezo ya mtu mwingine yoyote, awe TRA, awe mkurugenzi, awe nani. Ndio maana nikasema vitambulisho hivi gawa kwa kila mtendaji na hakikisha kila ulivyopewa vimekwisha.
Niwasihi wenye viti, maafisa watendaji, madiwani wenzangu na wajumbe wote wa baraza la wafugaji, kulipa kodi ni viashiria vizuri sana ya kuonyesha kwamba wewe ni mzalendo wa Tanzania. Kuna mfugaji ambaye kuanzia Januari mpaka Disemba hatakuwa ameuza ng'ombe 5 mpaka 6. Yupo? Mbona mnapata kigugumizi? Na ambao hawana ni wachache. Kwani ajipatie mapato kwa kuuza mifugo yote hiyo? Lakini tuna vikoba vingi. Kati ya eneo ambayo imesajili vikoba vingi ni pamoja na sisi. Huyu ni afisa mtendaji wa kata yangu. Kweli ndani ya siku 7 Ngunyi, mimi na wewe tutakaa kwenye ODC kama kutakuwa kuna kadi moja imebaki na inokanoka. Kabisa. Tushirikiane mimi na wewe kupita kila mahali hiyo kadi iishe. Na naamini wote tutafanya hivyo. Hebu tupige makofi kama ni kweli tutafanya hivyo.
Leo ukipewa kitambulisho hicho, ukienda Karatu kuwanunua mbuzi pale hautadaiwa. Ukiwaswaga ng'ombe kuwapeleka Pinyinyi huko hautadaiwa. Lakini tunatafuta msukosuko, ukikutwa mnadani unauza ng'ombe unafanya biashara, ni wasii kwamba twendeni tukachukue vitambulisho. Kuna siku mheshimiwa mkuu wa wilaya nilikupigia kwamba naomba kitambulisho. Sasa nadhani kimenifaa sasa, maadamu mimi nauza mifugo, ili niache msukosuko na watendaji wa kata walioko kule mnadani, naamini kuwapeleka 10 siku wa kwenda kuwauza kwa pruni, sina daiwa chochote.
Nimemsikia mwenyekiti akisema kwamba ukinunua ng'ombe mnadani hautalipa ushuru ukishalipa ukiwa na kile kitambulisho. Nataka nijue tu kwamba je, ni kweli kwamba hautalipa zile ushuru zingine ili tuweze kutoa elimu. Lakini Mheshimiwa
Mambo ya mnadani hayo sijui, nimesema mimi ukiwa na kitambulisho hiki hutakiwi kulipa ushuru wowote.
Tumechelewa pia kuwa na vitambulisho hivyo vingi kwa sababu wafugaji hawakuwa wanapewa vitambulisho hivyo. Na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nirudie kusema, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza sasa hivi tuna zaidi ya asilimia 90 ya makusanyo. Kwa hiyo hata tukigawa haitaathiri makusanyo. Na hata kama itaathiri tutagawa tu. Kwa sababu leo tuna bilioni 1.5 hospitali ya wilaya. Tuna milioni 800 tunajenga fedha kule Samunge. Tuna mamilioni ya fedha nyingi zinakuja za serikali ya awamu ya tano ya Magufuli. Sasa kwa nini tusiunge mkono vitambulisho? Kuna kila sababu ya kuunga hizo vitambulisho mkono. Kwa hiyo niwahamasishe wenzangu, viongozi, madiwani mlioko hapa, wenye viti wa vijiji, twendeni na sisi tukashughulike.